Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu ambaye ametujalia siku ya leo tunapoadhimisha misa hii, na ndani ya misa hii sakramenti ya kipaimara inatolewa kwa vijana wetu hawa walioandaliwa rasmi. Wanaipokea sakramenti hii ya kipaimara. Ni sakramenti ya tatu katika sakramenti za makuzi na inaendana na maisha yetu. Mtoto anazaliwa, mtoto anaendelea kulelewa, anakuwa, anahitaji mafundisho. Anapokuwa mtu mzima, kuna namna ya kumuingiza katika jamii rasmi kwamba ni mtu mzima huyu. Na Mama Kanisa katika sakramenti hizi saba zinaenda hivi, na hizi tatu za makuzi, mtoto anazaliwa katika kanisa, mtoto analelewa, na huyu mtoto anahitaji kuthibitishwa kwamba amekuwa mtu mzima kwa kupokea sakramenti ya kipaimara. Na sakramenti hizi za makuzi ndio ubatizo, Ekaristi Takatifu, kipaimara. Na katika Ekaristi Takatifu anahitaji kula, anahitaji kuwa na afya, anahitaji kuwa na nguvu ili aweze kufanya yote vizuri kama binadamu. Lakini katika safari ya kiroho ni hivyo, aliyebatizwa amezaliwa upya katika roho, anahitaji kuthibitishwa huyu, kupewa nguvu aweze kuitenda kazi yake vizuri, anapewa sakramenti ya kipaimara. Anahitaji kuwa na afya njema, anahitaji kula Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo sakramenti tatu hizi ni sakramenti za makuzi. Sasa vijana wetu hawa wanaenda kupokea sakramenti ya tatu ya makuzi, kwamba hawa sasa wanathibitishwa rasmi, wamekuwa watu wazima wa Kristo kamili, na kwa sababu hiyo wanapata nguvu hiyo kwa ajili ya kutoa huduma kwa kanisa, kwa ajili ya kufanya umisionari wao, kumshuhudia Yesu Kristo katika maisha yao. Tunajua kwamba katika sakramenti saba kuna mbili ambazo ni sakramenti za uponyaji, sakramenti ya upatanisho na sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Katika safari ya maisha tunajua kwamba tunafika kipindi fulani basi tunaugua, na kiroho kuugua kwetu kunatokana na dhambi tunazotenda. Sakramenti za uponyaji ndio hizo mbili, sakramenti ya upatanisho na sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Lakini kuna sakramenti za huduma. Sakramenti za huduma ni zile zinazoangalia wokovu kwa ajili ya watu wengine, sakramenti ya daraja takatifu na sakramenti ya ndoa. Hizi ni sakramenti za huduma ambazo zinaangalia kwa namna pekee wokovu wa watu wengine, kwa hiyo zinahudumia, ni huduma. Wanapata sakramenti ya kipaimara watoto wetu hawa, na ndio maana watakiri tena imani, na walikiri hiyo imani, pengine walikuwa wadogo na wazazi ndio walikiri kwa niaba yao. Leo wanasimama wao wenyewe kukiri imani hiyo, na wanapokiri imani hiyo, ndio maana sakramenti ya kipaimara inakamilisha ubatizo, inakamilisha neema ya ubatizo walioipokea katika ubatizo, inawathibitisha hawa na kuhakikisha hawa katika imani hiyo walio nayo, imani Katoliki. Na ndio maana katika sakramenti hizo zote ambazo ziko tatu, sakramenti zinazoweka alama ya kudumu moyoni mwa muumini ni sakramenti hiyo ya ubatizo, kipaimara na daraja takatifu. Kwa hiyo hawa wanapothibitishwa rasmi leo wanampokea Roho Mtakatifu. Si kwamba ni mara ya kwanza wamempokea katika ubatizo, wakatakatifuzwa, wakapewa neema ya utakaso, wakawa watoto wa Mungu.
Leo wanaendelea tena kupokea huyo Roho ambaye anawaimarisha, anawapa nguvu ya kuweza kutoa ushuhuda katika maisha yao, kuishi maisha ya Kikristo, waweze kumshuhudia huyu. Na ndio maana walikuwa na muda wa maandalizi hayo. Maandalizi walioyafanya si kwa ajili ya vitabu, si kwa ajili ya katekisimu, ni kwa ajili ya maisha. Yale walioyasoma wakiwa hapa parokiani na makatekisa wao na walimu yaonekane sasa katika maisha yao, wanavyoishi na wazazi wao nyumbani, wanavyoishi na wenzao mitaani na katika mashule wanayosoma. Waonyeshe ule utambulisho wao kwamba wao ni Wakatoliki, ni imani yao hiyo Katoliki. Na ndio maana wanaothibitishwa hiyo, si kwa sababu ya watajibu maswali mengi, watafanya nini, wameshika kila kitu ambacho kwenye katekisma. Haitoshi. Lazima maisha wanayoyaishi yaonyeshe sakramenti hiyo na ukomavu huo wa maisha yao ya kiroho, maisha yao ya Kikristo. Na ndio maana wakiwa kanisani lazima wawe watulivu. Kama wanacheza cheza, nasema mtoto huyu hajakomaa, amewaishwa, haelewi anachokifanya, anahitaji mafundisho ya pekee. Na ndio maana wale ambao wanakuwa ni wasimamizi wa sakramenti hii ya kipaimara, si tu kwa sababu ni wanafahamiana na wazazi wao, hapana, ila kwa sababu wanapokea wajibu kuwahakikisha watoto hawa katika makuzi haya wanaendelea na wanawaangalia kwa namna ya pekee, wanaenda vizuri katika mafundisho walioyapata na katika imani yao. Kwa hiyo kuwa karibu nao katika malezi, wakiwasaidia wazazi wao. Sakramenti ya kipaimara ni sakramenti vile vile ya Roho Mtakatifu. Kama sakramenti ya Roho Mtakatifu, wanampokea Roho Mtakatifu huyu ambaye anawafanya kwanza wawe hekalu la Mungu, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya 16, ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akae mwao, na Roho Mtakatifu huyu awape nguvu waweze kutoa ushuhuda, waweze kwanza kuishi maisha yao vizuri ya Kikristo, washinde maelekeo mabaya na wafanye yale yanayompendeza Mungu. Na wao wakitambua kama watoto wa Mungu, basi waishi navyowapasa watoto wa Mungu, na waweze kulinda utambulisho huo wasiupoteze hata mara moja. Lakini vile vile huyu Roho anawasukuma, anawapa nguvu na ujasiri wa kutangaza neno la Mungu. Kwa hiyo ni sakramenti ya Roho Mtakatifu inayowasukuma wao wa misionari wakashirikishe maisha yao kwa watu wengine. Ndio maana tunayaona haya katika masomo yetu tuliyoyasikia siku ya leo, tuliyasikia siku ya Pentekoste, tunayasikia leo hii wanapopokea huyu Roho Mtakatifu rasmi tena kama mitume waliopokea siku ile ya Pentekoste. Katika somo la kwanza tumesikia mitume walipompokea Roho Mtakatifu waliongea lugha ngeni, na katika lugha hiyo watu wengine waliweza kuwasikiliza, waliweza kuwaelewa kile wanachokiongea. Na kwa sababu hiyo sakramenti ya Roho Mtakatifu inawasukuma waweze kwanza kuwa kitu kimoja na waweze kuongea lugha moja inayowaunganisha watu wote ili waweze kuwa kitu kimoja kama walivyofanya mitume siku ya Pentekoste. Na kwa sababu hiyo tunapoadhimisha sakramenti hii vile vile inatukumbusha sisi na wajibu wetu, na inatufanya vile vile tutathmini tumefanya nini katika wajibu wetu kama Wakristo. Tunasikia katika somo la kwanza walikuwa watu wengi, na hawa walishuhudia maajabu makuu ya Mungu. Na sisi ambao tunapokea sakramenti ya kipaimara, tumebatizwa na kupokea sakramenti hiyo, tumetumwa kutangaza habari njema. Watu watuelewe matendo yetu, Maneno yetu, maisha yetu yaendane na imani yetu, na watu watuangalie waseme, imekuwaje tunawaelewa hawa? Sisi tunawaelewa katika lugha zetu maajabu makuu ya Mungu. Waone matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu, namna tunavyoshirikiana, namna tunavyoongea, namna tunavyotakiana mema, namna tunavyoombeana mema, tuna vile vile tunavyopendana. Watu waone hayo, wavutwe na washuhudie kwa maneno yao kwamba ni matendo makuu ya Mungu. Wayaone haya matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu, katika ushirikiano wetu, katika familia zetu na tunavyoishi na wenzetu katika jamii. Kwa hiyo watoto hawa, ndio maana anasema kwamba wanapopata sakramenti ya kipaimara, maisha yao yaonekane vizuri katika familia zao. Wazazi hawa wana sakramenti ya kipaimara, watoto hawa wanapata sakramenti ya kipaimara. Kwa hiyo familia hiyo ni familia ambayo wanaelewa wanachokifanya, na kwa sababu hiyo waonyeshe maisha hayo ya Roho Mtakatifu. Nyumba hiyo iwe nyumba ambayo ni hekalu la Mungu kwa maisha wanayoyaishi. Lakini pamoja na hayo, tunaona katika somo la pili bado linatukumbusha hivi hivyo kuwa wamoja, kila mmoja na talanta. Najua kwamba ni sakramenti inayothibitisha vile vile kwamba Roho Mtakatifu anatujalia karama mbalimbali. Tunapewa vipawa vya Roho Mtakatifu kupitia sakramenti hiyo ya kipaimara, kwamba Roho Mtakatifu anatupa vipawa hivyo, talanta hizo tuzitumie kwa ajili ya manufaa ya mama kanisa na jamii ya Kikristo kwa ujumla, si kwa ajili ya ubinafsi. Na vipaji hivyo au Roho huyo anayefanya kazi kati yetu anafanya tuondoe ubaguzi bila kuanza kuweka matabaka. Tujione sisi sote ni sawa. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Na ndio maana tunaona katika somo hili kwamba huwezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Huwezi kusema mimi ninajua sana kuongea isipokuwa ukiri kwamba umepewa zawadi hii. Na kwa sababu hiyo ujue kwamba haya yote yanaonyesha Mungu anavyotenda kazi kati yetu. Si swala la majivuno, si swala la kiburi, ni swala la utii, ni swala la kutii maelekezo yake huyo Roho anavyotuelekeza. Na kwa sababu hiyo kuondoa chochote kile ambacho kinafanya tuwe na ubaguzi. Hapa tunaambiwa huyo Roho Mtakatifu anasema, anataka tusianze kusema mimi ni Myahudi, mimi ni Myunani, mimi natoka si sehemu fulani, mimi ni mtoto wa fulani, ila wote tuwe wana huru, watoto wa Mungu, tukishirikiana na kuombeana na kufanya kazi pamoja. Na ndio maana vile vile tunajua tunapokutana, tunapokuwa pamoja, tunakorofishana wakati mwingine, wakati mwingine tunapishana. Katika somo hili la Injili litukumbushe kwamba tunahitaji ondoleo la dhambi, tunahitaji uongofu. Na katika kufanya uongofu huo wamepewa mitume uwezo huo wa kuondolea dhambi, na sisi tumepewa fadhila ya msamaha, tuweze kuwasamehe wenzetu bila masharti, kwa upendo mkubwa kutoka moyoni. Sasa wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Mnapoenda hivi kwamba pokeeni Roho Mtakatifu kama Baba alivyonituma na mimi nawapeleka. Sio mkae, sio mshangae shangae, muende kutangaza habari njema. Na mkienda kutangaza habari njema mtakutana na vikwazo. Na vikwazo katika mwanadamu ni dhambi ambayo inamtafuna. Na kwa sababu hiyo ondoleo la dhambi. Na kwa sababu hiyo kuondoa kinyongo, kuondoa kisasi, kuondoa fitina, na kuishi msamaha kama ule ambao anautoa Mungu mwenyewe. Kama sisi wenyewe tunavyosali katika sala ya Baba yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wenzetu. Kwa hiyo utaona kwamba Roho Mtakatifu upande mmoja na msamaha upande mmoja, haya yote yanaenda pamoja. Roho Mtakatifu alipo pana msamaha, na palipo na msamaha pana amani, na pana upendo, pana ushirikiano, na hawa watu wanaongea lugha moja, ni wamoja, na wanasaidiana na kuombea ipasavyo, kuombeana ipasavyo. Kwa sababu hiyo ni jambo muhimu kulishika na kuweza kuelewa hivyo sakramenti hizo. Watoto mnaopata sakramenti ya kipaimara bila shaka mmejiandaa vizuri, sio? Mbona mna wasiwasi? Naomba niwe karibu na ninyi, manake nikiwa mbali pengine hamnioni vizuri. Watoto mnaopata sakramenti ya kipaimara bila shaka mmejiandaa vizuri, sawa? Nani aliyewafundisha? Katekisa nani? Wawili, sio? Ni mmoja, mwingine Katekisa Mosha, mwingine waliowafundisha naongea mimi. Makatekisa tu wamewafundisha. Hakuna padri aliyekuja akawafundisha? Kwa sababu msingepata kipaimara kama paroko hajasema mpate kipaimara, kwa sababu lazima athibitishe, sio? Si ndio hivyo? Amewathibitisha kwamba mpate kipaimara baada ya kuwaona kwamba mnafanya vizuri. Mmekunywa chai leo eh? Mbona mnaongea kama mnalala? Kweli? Kwa hiyo mapadri wamewafundisha. Na mwingine aliyewafundisha paroko na nani? Na mwingine? Ndiyo, mapadri wamewafundisha, sio? Wengine sasa waliowafundisha nani? Kwa hiyo wazazi hamjafanya kitu. Wazazi hawajawafundisha chochote, sio? Waliofundisha na wazazi waonyeshe mkono. Wamekufundisha nini? Na simama, simama kuone.
Wamenifundisha tabia njema,
Hiyo kila hata wale ambao ni wako nje wanafundisha tabia njema.
kuwaheshimu mapadri.
Hiyo kawaida. Ili ujipate kipaimara amekufundisha hicho tu. Hata ambao sio Wakristo wanafundisha hivyo. Kuwa na heshima kama binadamu. Naona Mwingine aliyefundisha na wazazi hawapo tena eh. Mlitaka muwatetee. Mwingine aliyefundisha na wazazi. Wazazi, mnaona wazazi? Hamjawafundisha watoto wazazi. Hamjasali na wazazi wenu. Mmesali? Aliyesali na wazazi anyoshe mkono. Mbona unaangalia wengine? Jaden, umesoma nini? Umefundishwa na nini katika sala hizi?
Sala ya Baba,
Simama, simama, simama. Simama wakuone.
Sala ya Baba Yetu, Salamu Maria, kusali sala ya Rozari.
Ndio mwisho. Ndio hiyo tu. Wazazi hawajasoma na wewe Biblia hata kidogo. Ni baba yetu tu kila siku kumkicha, baba yetu uliye mbinguni, salamu Maria, basi.
Amenifundisha Baba Yetu, Salamu Maria, neno.
Kwa hiyo baba yetu wewe umejifunza wakati unaenda kipaimara.
Wamenifundisha jinsi ya kusoma Biblia na kuitafakari
Jinsi umesoma nini? Kwenye Biblia umesoma nini?
neno la Mungu. Neno la Mungu.
Ndio neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu. Sasa umesoma nini? Na wazazi wako?
Tulisoma somo la Zaburi.
Siku moja tu Zaburi. Mpaka wanapata kipaimara. Ehe. Mnaona walitaka wawatetee lakini ni shida. Ehe.
Wamenifundisha kusali rozari na kusoma mistari ya moyo. Rozari takatifu.
Unafahamu rozari ya huruma? Hujawahi kusikia? Sasa nakufundisha rozari gani? Ehe. Mwingine nani? Aya, mtu.
Wametufundisha kusali novena mimi na wadogo zangu, huyu na huyu hapa.
Unafundisha wewe nani? Naangalia huyu hapa. Ah, okay.
Wametufundisha kusali novena ya Bikira Maria.
Mpaka mnapata kipaimara.
Bana.
Tuendelee.
Walikuwa wanatufundisha masomo ambayo tukifundishwa na katekista anayarudia.
Anarudia. Kwa hiyo ana syllabus ya katekista.
Hapana, tuna kitabu. Ndio.
Hayo tu. Biblia mjasoma.
Tumesoma.
Mmesoma nini?
Tukawa tunasali maneno tofauti.
Angalia yuko huko baba huyo. Au mama anakuangalia.
Tukawa tunasali maneno tofauti tofauti.
Haya, Biblia gani umesoma? Umesoma kwenye Biblia nini?
Zaburi, Mwanzo, Hesabu.
Kitabu cha Mwanzo kuhusu nini?
Kuhusu Mungu alivyokuwa anaumba, kipindi Mungu anaumba dunia.
Ndio hapo tu.
Hapana.
Kitabu cha Hesabu umesoma nini?
Hesabu. Hapana.
Mwingine aliyejifunza na wazazi ni wachache. Unaona wazazi. Hebu wewe mpe Angel.
Nimefundishwa na wazazi kusali sala ya Mtakatifu Mikaeli.
Kutoka unaanza maandalizi ya kipaimara mpaka unapata kipaimara ni sala ya Mikaeli.
Hapana.
Endelea.
Nimefundishwa kanuni ya imani, sala.
Ambayo uliendelea nayo muda mrefu sana. Sio kwa ajili ya kipaimara.
Ndio.
Ndio,
Nimefundishwa sala ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Basi.
Na Biblia mjasoma. Mmesoma nini?
Tunasoma kuhusu,
Mmesoma nini? Mmesoma nini? Mpaka manake umejifunza mwaka mzima kipaimara Sasa mmesoma nini Biblia unachokumbuka?
ndio, kitabu cha Mwanzo.
Kuhusu nini?
Nimesoma kuhusu jinsi mbingu na nchi ilivyoumbwa.
Ilikuwaje? Wazazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna sakramenti ngapi tena katika kanisa? Zitaje. Katika sakramenti saba za kanisa zimegawanyika katika makundi matatu. Naomba mnitajie makundi matatu. Anyoshe mkono, sio mnatajataja tu. Mpatie yule kule. Imegawanyika katika makundi matatu.
Sakramenti za huduma.
Ambazo ni haya, mpe huyo mwenzako.
Ndoa takatifu na upadre.
Na daraja takatifu. Sema upadri tu. Ndoa takatifu na daraja takatifu.
Daraja takatifu.
Ya pili, kundi la pili. Mpe mwingine.
Sakramenti za huduma ambazo ni daraja takatifu na upadri.
Umeshataja.
Sakramenti za uponyaji ambazo ni kitubio na mpako mtakatifu wa wagonjwa.
Sawa.
Sakramenti zinazomwingiza mtu katika Ukristu ambazo ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu.
Sawa. Najua kwamba waweza kukupigia makofi kwa sababu walikuwa hawajui. Sakramenti zinazoweka alama ya kudumu moyoni mwa Mkristo ni zipi? Melissa. Alama ya kudumu katika roho ya Mkristo. Unatumia muda mrefu kunyanyuka. Sakramenti tatu zinazoacha alama ya kudumu moyoni au rohoni mwa Mkristo.
Sakramenti zinazomwachia mtu alama ambayo isiyofutika rohoni mwetu ni ubatizo, Ekaristi Takatifu.
Imelda.
Ubatizo, kipaimara.
Una uhakika?
Ndio.
Una uhakika kweli?
Ndio. Na Ekaristi Takatifu.
Ekaristi Takatifu, una uhakika?
Ubatizo, kipaimara na daraja takatifu.
Na daraja takatifu, sawa. Daraja takatifu ina ngazi ngapi? Brightness.
Daraja takatifu ina ngazi tatu.
Taja hizo.
Ushemasi, upadri na uaskofu.
Sawa kabisa. Shemasi anapopakwa mafuta mikononi, maneno gani yanasemwa?
Shemasi hapakwi mafuta.
Bila anawekewa. Alvis hapakwi mafuta, anafanyiwa nini? Anapigwa makofi. Shemasi hapakwi mafuta, ndio au hapana? Anafanyiwa nini sasa?
Anatakaswa.
Anatakaswa. Hata nyinyi mtatakaswa. Stefano, somo vipi? Anaweza kujibu kule au katekista amewaambia nini? Katekista si yuko karibu hapo? Na kujibu.
Anamiminiwa mafuta.
Kumbe anamiminiwa mafuta, hapakwi. Daniel
Anavalishwa mkanda.
anavalishwa mkanda. Mkanda gani? Wa ngozi au Benedict?
Anapakwa mafuta.
Anapakwa mafuta mdomoni, wapi sasa? Miguuni, machoni, wapi? Anapakwa mafuta wapi? Lisa?
Kwenye kichwa.
Anapakwa mafuta kwenye kichwa, sawa?
Kumbe nyinyi hamjaelewana nyinyi, nimeshagundua. Nani mwingine anajibu?
Anawekwa wakfu.
Anawekewa mikono jamani, mnaona mmezunguka mna. Anawekewa? Yaani anawekewa mikono hivi hapa kichwani. Sawa eh? Hapakwi mafuta ila anawekewa. Sawa? Tunaelewana? Alama mbili ambazo yule anayepokea sakramenti ya kipaimara anazipata. Yaani nisema kwamba hapa amepata kipaimara, alama mbili ni zipi? Alama ambazo ni vitendo viwili yani anavyopewa. Kwamba sasa wewe umepata kipaimara inakuwaje? Yaani nimepata kipaimara ni wapi? Inakuwa nini na nini? Mpaka nije niseme kwamba tayari nimepata kipaimara. Alipo katekista wananyosha. Katekista nawaambia wewe.
Anapakwa mafuta kwenye paji la uso.
Mafuta gani?
Mafuta matakatifu ya Krisma.
Mafuta ya Krisma kwenye paji la uso, na kingine hiyo ni moja. Mbili, Christian
Anapigwa kofi.
anawekewa mikono. Anawekewa mikono na kupakwa. Hapo ndio tunasema ni vitendo viwili ambavyo vinamfanya huyu apokee sakramenti ya kipaimara. Sawa jamani? Kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa?
Kuna mafuta ya aina tatu: mafuta matakatifu ya Krisma, mafuta matakatifu ya wagonjwa na mafuta matakatifu ya wakleli.
Ya nani?
Wakleli.
La wakleri. Ya wanani?
Wakatekumeni.
Amesema wakleri, nilishangaa. Makateku, wakateku yanabarikiwa lini? Jason. Jumapili. Yanabarikiwa lini Maria? Kina Maria wawili hapa. Yanabarikiwa lini Moses? Sema hapo hapo.
Alhamisi Kuu.
Alhamisi Kuu, sawa eh? Katika mafuta hayo ya aina tatu kuna mafuta yanayowekwa wakfu. Ni mafuta gani Juliet?
Mafuta ya Krisma.
Mafuta ya Krisma, sawa eh? Taja kazi mbili za mafuta ya Krisma. Lawrence, kazi mbili ya mafuta ya Krisma, mbili tu. Simama wakuone.
Hutumika kwenye sakramenti ya ubatizo na hutumika kwenye sakramenti ya kipaimara.
Na sehemu nyingine?
Hutumika pia kuweka wakfu kanisa jipya.
Kutabaruku. Sio tu kanisa jipya, kutabaruku kanisa. Ukisema jipya kama hili ya kwenu litatabarukiwa hili. Sehemu nyingine? Beatrice, Sebastian, nani mwingine anataka kujibu? John, taja hapo hapo. Daraja takatifu. Sawa kabisa. Haya. Kitabu cha kwanza cha Biblia kinaitwaje? Emily.
Mwanzo.
Mwanzo. Cha mwisho?
Amina.
Ben. Kitabu cha mwisho cha Biblia?
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu ya Torati.
Kumbukumbu la Torati. Glory.
Ufunuo.
Ufunuo. Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwaje? Christina?
Mathayo.
Mathayo, sio Mathayo tu, soma vizuri, sema vizuri. Ana, mpe Ana.
Kitabu cha Mathayo.
Kweli kitabu cha Mathayo inaitwa hivi. Njoo.
Injili ya Mathayo.
Injili ya na Injili ya pili inaitwaje?
Injili ya Luka.
Kweli?
Injili ya Marko.
Na Injili ya tatu?
Injili ya Luka.
Injili ya nne?
Injili ya Yohana.
Kwa kuna injili ngapi? Hebu sema vizuri peke yako. Sema.
Ya mwisho.
We kuna injili ngapi?
4.
Kuna injili 4.
Kuna injili.
Simama kuone.
Kuna injili moja.
Sasa hizo tulizotambulisha ni nini? Tumesema tuna injili 4, sio?
Kuna injili moja, wainjili wako wanne.
Okay, sawa. Nitajie waamuzi wawili katika Agano la Kale. Waamuzi wawili katika Agano la Kale. Ana haya.
Waamuzi wawili.
Simama kuone.
Waamuzi wawili ni Samson na Debora.
Samsoni na Debora. Gideon alikuwa nani? Gideon alikuwa nani? Martin. Gideon alikuwa nani?
Alikuwa waamuzi.
Alikuwa muamuzi, sio waamuzi, muamuzi, sawa? Na Jefta alikuwa nani?
Alikuwa muamuzi pia.
Tunasoma katika kitabu gani?
Kitabu cha Uamuzi.
Kitabu cha Waamuzi, wamekutajia pale hao. Tunasoma katika kitabu cha aliyewapeleka Waisraeli nchi ya ahadi ni nani?
Aliyewapeleka Waisraeli nchi ya ahadi ni Musa.
Ni Musa. Kweli? Melvin, ni kweli?
Ndio.
Musa ndiye aliyewapeleka Waisraeli nchi ya aliyekufa njiani ni nani? Alikuwa Aroni.
Musa.
Sasa si mnasema aliwapeleka, sasa nani aliwapeleka kama alikufa njiani? Brian. Benedict.
Ni Yoshua.
Simama, simama.
Ni Yoshua.
Ni Yoshua, mpigie makofi huyu. Yoshua ndiye aliyewapeleka Waisraeli katika nchi ya mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa nani, Emily? Mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa nani? Jede. Hai, saidie wewe.
Mfalme Sauli.
Mfalme Sauli, mpigie makofi huyu. Wa pili aliitwa nani? Nyie msomi nyie. Wa pili aliitwa nani? Faith. Riza. Huku Gladness. Dajie. Naja hapo hapo. Na unapofika huko mabaki kwa sauti kidogo.
Mfalme Samueli.
Mfalme Samueli. Aha. Jackson.
Mfalme Solomon.
Mfalme Solomon. Aha. Mfalme wa pili wa Israeli aliitwa nani? Ah, wewe.
Mfalme Suleiman.
Simama sasa.
Mfalme Suleiman.
Hey, wa pili. Wa pili wa Israeli aliitwa nani?
Mfalme Daudi.
Mfalme Daudi, mpigie makofi huyo. Baba yake aliitwa nani? Baba yake Daudi aliitwa nani? Joshua. Mbona shanga shanga, nipe hiyo umeshinda.
Herode.
Joseph.
Baba Yes.
Simama wakuone.
Yese.
Yes, mpige makofi. Nani alimpaka mafuta? Chrysanthus. Simama, simama kuone. Simama ndugu yangu, vipi? Na miguu umjui. Mbona ulinyosha mkono sasa?
Samueli.
Samueli. Na aliye mpaka mafuta Sauli aliitwa nani? Stefano. Si ulinyosha wewe? Ryan.
Samueli.
Una uhakika?
Ndiyo.
Una uhakika?
Ndiyo.
Umesoma wewe? Katika kitabu gani?
Ndiyo.
Au umesikia sikia tu?
Analia.
Nani? Ni kweli Samueli. Samueli ndiye alimpaka mafuta. Sawa jamani? Wakati Samueli anaitwa, nani alikuwa kuhani?
Nabii Eli.
Eh?
Nabii Eli. Kuhani Eli.
Kuhani Eli. Mpigie makofi huyo. Wazazi wa Samueli waliitwa nani? Wazazi wa Samueli waliitwa nani? Wazazi wa Samueli. Ulinyosha wewe?
Wazazi wa Samueli anaitwa Hana na Zakaria.
Na Zakaria tena. Hana na Elikana. Elikana baba, Hana baba, mama. Sawa eh? Mama yake aliitwa na baba. Watoto wa Eli waliitwa nani? Watoto wa Eli kuhani waliitwa nani? Finehasi na Hofni. Finehasi na nani? Finehasi na nani? Nani alimuua Goliath?
Daudi.
Eh?
Daudi.
Daudi. Mpigie makofi huyo. Daudi alimuua nani? Swali lingine, watoto wa Isaka ni nani na nani? Watoto wa Isaka,
Yakobo na Esau.
Yakobo na Esau. Nani alikuwa mkubwa?
Esau.
Esau. Mama yao aliitwa nani?
Mama yao aliitwa Rebeka.
Rebeka. Na bibi yao aliitwa nani? Sasa mimi nimeona yule ameandika jina pale. Bibi yao akina Esau alikuwa nani bibi yao?
Bibi yao alikuwa Sara.
Sara. Sara. Na babu?
Na babu yao?
Abrahamu.
Sasa simama wakuone.
Abrahamu.
Abraham. Kwa sawa jamani? Haya, mtoto wa kwanza wa Lea aliitwa nani? Lea kwanza ni mke wa nani? Lea ni mke wa nani? Taja huko liko. Mke wa Yakobo. Mtoto wake wa kwanza aliitwa nani? Genuine. Utaje kweli jina nani, jibu genuine. Haya.
Reuben.
Reuben. Sawa kabisa. Mpigie makofi sasa. Mbona mnamuoni? Na mtoto wa Raheli wa kwanza aliitwa nani?
Joseph.
Joseph. Na mtoto wa mwisho?
Mtoto wa mwisho aliitwa Benjamin.
Mama yao aliitwa nani?
Rahel.
Rahel. Sawa, nifikiri nimesahau. Yesu alifunga siku ngapi tena? Yesu alifunga siku ngapi?
Alifunga siku 40.
Sema sasa wakusikie.
Yesu alifunga siku 40.
Wapi? Mjini Yerusalemu? Evelyn.
Kwenye mlima Sinai.
Alifunga mlimani Sinai. Frank?
Jangwani.
Jordan. Alifunga akiwa wapi? Haya, Constancia. Simama, simama kabisa.
Jangwani. Jangwani.
Ndio, jangwani alikuwa. Na aliyembatiza aliitwa nani?
Yohana.
Yohane gani sasa?
Yohana Mbatizaji.
Yohane. Siku ya adhimisho la sakramenti ya kipaimara, mavazi ya rangi gani yanavaliwa? Kijani.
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 Mekundu.
Nyekundu. Si leo ndio napata kipaimara. Sasa wewe unaona tumevaaje? Leo tunaadhimisha sakramenti ya kipaimara, tumevaa rangi. Ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, mavazi gani?
Nyekundu.
Siku ya Jumapili ya Matawi?
Nyekundu.
Nyekundu. Ijumaa Kuu, misa ya Ijumaa Kuu.
Nyekundu.
Misa ya Ijumaa Kuu, mavazi gani yanavaliwa? Misa ya Ijumaa Kuu, mavazi gani yanavaliwa? Haya, Catherine.
Ijumaa Kuu hamna misa. Vazi la misa ya Ijumaa Kuu hakuna misa.
Mbona mnamcheka? Wapi? Tuone. Ijumaa Kuu, misa ya Ijumaa Kuu, mavazi gani yanavaliwa? Junior.
Zambarau.
Zambarau. Wewe ni jina lake nini? Otto.
Nyeupe.
Nyeupe. Elivia, Elvina.
Zambarau.
Mbona mmemcheka mwenzenu kule?
Nyekundu.
Kwanza yule mwenzenu haya, Beatrice.
Kijani.
Emily. Nyekundu. Sikilizeni.
Zambarau.
Kwanza inabidi useme kwanza kama alivyojibu yule. Kwanza inabidi mpigie makofi. Siku ya Ijumaa Kuu hakuna misa, ila kuna ibada ya mateso.
Mateso ya Bwana, sawa, ambayo ina hatua kwa hatua. Tunaanza neno la Mungu. Baada ya neno la Mungu kuabudu msalaba. Baada ya kuabudu msalaba, komunyo takatifu. Umewahi kusikia sawa, wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Hakuna. Au kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umeona? Amna, sawa. Kwa hakuna misa, kuna ibada ya mateso ya Bwana. Na katika siku hiyo mavazi mekundu yanavaliwa. Tupo katika kipindi gani saa hizi? Kipindi gani cha mwaka wa kanisa? Saa hizi tuko katika kipindi gani cha mwaka wa kanisa? Brian. Simama, simama kuone.
Kipindi cha mwaka.
Mwaka wa kanisa nimeshasema. Kipindi cha mwaka maana yake nini? Jaden.
Cha Pentekoste.
Tuko kipindi cha Pentecost. Haya Emily, naona nataka kwa kulia.
Kipindi cha mwaka ni mwili na damu wa Yesu Kristo.
Tupo katika kipindi gani cha mwaka wa kanisa wakati huu?
Kipindi cha Noeli.
Noeli. Hiyo ni sehemu ya liturujia. Mmejifunza liturujia nyie na mnakuwa Kristo nyie. Liturujia hiyo. Ngoja tuone. Chrysanthus.
Dominika za mwaka.
Dominika za mwaka ndio ni zipi hizo? Zote ni Dominika za mwaka. Hata tukiwa katika Pasaka ni kipindi cha mwaka Pasaka. Mwaka wa kanisa hapo. Eunice.
Kipindi cha mwaka C.
Tupo kipindi cha mwaka C wa kanisa.
Kipindi cha Dominika 34 za mwaka.
Tupo katika kipindi cha kawaida. Kipindi cha kawaida. Katika kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa, mavazi gani ya rangi gani yanavaliwa?
Ya kijani.
Mavazi ya wakati wa majilio, mavazi gani?
Meupe.
Meupe. Melda. Majilio.
Zambarau.
Zambarau. Noeli. Glory.
Noeli na wanavaa rangi nyeupe.
Nyeupe. Kwaresima. Simama sasa, sio?
Nyekundu.
Nyekundu.
Rangi ya zambarau.
Zambarau. Sawa eh? Yesu akatana paa mbinguni kulikuwa na mitume wangapi? Yesu akatana paa mbinguni kulikuwa na mitume wangapi? Nimesema nani uropoke wewe?
11.
Simama, simama.
11.
Walikuwa 11 kweli? Kwa nini? Allen. Simama, simama kuone kule.
Kwa sababu Yuda alimsaliti Yesu.
Alafu
Akajiua.
Akajiua. Nani alichukua nafasi ya Yuda? Simama, simama.
Matias mtume.
Tunasoma katika kitabu gani? Sio tu Matias mtume, tunasoma katika kitabu gani? Haya, haya, haya. Glory.
Matendo ya Mitume.
Una uhakika? Una uhakika? Mbona ana wasiwasi? Ndiyo, Matendo ya katika kitabu cha Matendo ya sawa. La mwisho sasa, na hili la mwisho Swali la mwisho. Nyie mmepokea sakramenti ngapi mpaka saa hizi? Sasa unaangalia wenzako jibu.
Mpaka sasa hivi tushapokea sakramenti Mpaka sasa hivi
Mpaka saa hizi.
Tushapokea sakramenti tatu: ubatizo, Ekaristi Takatifu, kipaimara.
Moja.
Mpaka sasa hivi tumepokea sakramenti tatu: ubatizo, Ekaristi Takatifu na kitubio.
Unataka kujibu? Aha, sawa. Na mmepakwa mafuta mara ngapi katika sakramenti hizo mlizopokea? Kostika?
Tumepakwa mafuta mara moja
Mara moja. Mafuta gani?
ya Krisma.
Mafuta ya Krisma. Mmepakwa mafuta mara moja? Mara moja? Maria?
Mara moja.
Mara moja. Mafuta ya Aha.
Krisma.
Nani mwingine anataka kujibu? Haya bwana. Usimame sasa kuona.
Mara moja.
Siweza kabisa mara moja. Mimi ukiona jibu tofauti.
Mara moja mafuta ya Krisma takatifu.
Wamejibu hilo. Ukiona mwenye ambaye anajibu tofauti. Junior, simama.
Mpaka mafuta mara mbili.
Mafuta ya
Krisma matakatifu.
Krisma takatifu halafu si mara mbili, umepakwa mara mbili mafuta ya Krisma. Emil.
Tumepakwa mafuta mara moja na leo tunaenda kupakwa mafuta kwa mara ya pili.
Mimi sisemi ya leo, mimi nasema mpaka saa hizi nyinyi mmepakwa mafuta mara ngapi? Kwa sakramenti mlizopokea. Angel.
Mpaka sasa hivi tumepakwa mafuta mara moja.
Mpe yule John
Mpaka sasa hivi tumepakwa mafuta mara mbili.
mafuta ya
Krisma, wakatekumeni.
Mpigie makofi huyu. Mafuta ya Krisma yanapakwa kwenye ubatizo na mafuta ya katekumeni. Mafuta ya katekumeni yanapakwa sehemu gani ya mwili? Machoni, kichwani, midomoni.
Utosini.
Ya katekumeni utosini.
Kichwani.
Kichwani ya katekumeni.
Inapakwa kwenye paji la uso.
Paji la uso, mafuta ya katekumeni. Anita.
Kifuani.
Kifuani. Kifuani. Sawa eh? Haya, nitajie, tumesema kuna mafuta ya aina tatu, sio? Tumesema Krisma takatifu, mafuta ya katekumeni na mafuta ya mpako wa. Katika mafuta hayo ni mafuta gani yanakanyagwa? Yanayokanyagwa. Suzana, Suzana.
Mafuta ya upako mtakatifu wa wagonjwa.
Ndio yanakanyagwa we. Rozi.
Hakuna mafuta yanayokanyagwa,
Ila
yanapakwa.
yanapakwa. Sawa eh? Hakuna mafuta yanayo ila, na si kila mmoja anaweza akapakwa hayo. Sio swala la kwenda kukanyaga kanyaga. Sawa eh? Na najua ninyi mweze mkaenda kukanyaga mafuta, sio? Sijidanganye. Mafuta yako aina tatu, na mafuta haya tunapaka. Na mafuta ya Krisma yanawekwa wakfu kwa sababu tunasema kwamba yamewekwa wakfu, yametakaswa, yamewekwa pembeni kwa ajili ya kazi maalum. Unapopakwa wewe mwenyewe unatakaswa, unawekwa wakfu. Sawa jamani? Si unaenda kukanyaga mafuta. Hakuna mafuta hayo yanayokanyagwa. Wanaokanyaga mafuta hao si Wakatoliki. Sawa eh? Wakatoliki hatukanyagi mafuta. Kwa hiyo ukiwa unaanza kutoroka kwenye kukanyaga mafuta, ujue unaanza kutoroka imani. Wangapi wanataka kutoroka imani Katoliki? Onyesha mikono. Mnaimarishwa leo katika imani Katoliki.
Na kwa sababu hiyo msimamie imani. Sawa jamani? Haya, tumsifu Yesu Kristo.